Hello guys, ni mara nyingine tena katika channel hii, na leo nakuja nikuonyesha jinsi gani au namna gani unaweza kuweka jezi ya timu yoyote ile katika mchezo wako wa DLS rasmi ya Play Store ya First Touch Games. Na leo kabla tujaendelea, ningeomba subscribe channel yangu kwa sababu hapo utaweza kupata tutorial nyingi, yani mafunzo mengi ya michezo na jinsi ya kudownload. Sasa jambo la kwanza, wewe utaweza kuingia hapa palipo na comment. Ukishaingia hapo palipo na comment utakuta linki yetu ipo kama na hivyo, moja kwa moja utaweza kuibonyeza linki hiyo. Ukishabonyeza linki hiyo utaona wamekuleta sehemu kama na hii. Utakuja kuchagua ni jezi za timu gani ambayo unahitaji kuweka wewe. Sasa kwa sababu mimi nahitaji kuweka ya Yanga kwa leo, nitaweza kubonyeza hapo hapo palipo na hii ya Yanga hapo. Nitaweza kuibonyeza hapo. Nikishabonyeza kuna jambo nitaliona, nitaona nani jezi zote hizo hapo kama unavyotizama, jezi zote pamoja na logo, jezi za magolikipa pamoja na logo ya timu. Sasa nitakachoanza nacho mimi ni kitu kimoja hapo. Mimi leo nitaanza na jezi ya nyumbani. Nitaweza kuanza na jezi ya nyumbani, nitaweza kubonyeza link hiyo hapo iliyoanza na HT. Nitaweza kuicopy afu nitaweza kuingia katika mchezo, afu nitakuja hapo, afu nakuja hapo, afu nakuja hapo palipo na custom kit hapo. Nitaweza kupaste link hapo, najaribu kupaste kwa makini, nitaweza kuipaste hapo. Utaona link imeweza kujibandika hapo moja kwa moja. Utakuja kurudi tena katika website. Utarudi katika website kuja kuweka jezi ya ugenini. Utaweza kushuka hapo afu utakuja kucopy link hiyo hapo kama nilivyokuambia, naanza na HTTP. Alafu utakuja kuipaste hapo palipo na custom kit hapo. Hapo utaweza kupabonyeza, afu utaweza kubonyeza tu hapo kwa kusubiri kwa sekunde kadhaa, afu utaona kitu kimekuja kimeandikwa paste, afu utaweza kupa paste, afu utaweza kudownload, utaona kitu kimejibandika tena hapo. Hapo utaenda kuweka jezi ya tatu. Ya kuweka jezi ya tatu utashuka huku chini, afu utakuja kuchukua hiyo hapo link hiyo hapo. Hiyo link utaweza kuchukua, afu utarudi tena kama kawa, afu utakuja kubonyeza hapo palipo na custom kit, afu nakuja kupaste hapo kama kawa tu, utaweza kupaste. Ukisha paste hapo utaona kitu kimeingia kama na hivyo. Alafu ukishaona kitu imeingia kama na hivyo, moja kwa moja utaweza kurudi hapo hapo kwa website. Ukisharudi kwenye website tena utakuja kutafuta linki ya goalkeeper hapo, utaweza kucopy mara moja, afu utaweza kurudi katika mchezo. Ukisharudi katika mchezo utakuja kubonyeza hapo palipo na custom kit hapo, afu utaweza kupaste link yako kama unavyotizama hapo. Utaweza kuipaste hapo, utaipaste kwa makini kwa sababu kuna muda inazingua zingua hapo, utaweza kuona kitu imekubali kama na hivi. Alafu hizo zingine hapo, jezi zingine utajua jinsi ambavyo utaweza kuziweka kwa sababu ni njia nyepesi. Haya, utaweza kuja kuchukua linki ya Yanga sasa, nani logo yake ya Yanga yenyewe, utaweza kuingia katika mchezo afu utabonyeza hapo palipo na logo hapo hapo. Afu unakuja palipo na custom logo, afu utaweza kupaste link yako kama unavyotizama hapo. Utaweza kuipaste hapo kwa njia rahisi kabisa, afu utabonyeza okay, afu na confirm hapo, afu utaona kitu imeingia kama na hivyo. Afu utaweza kurudi tu katika mchezo wako kuja kuplay hapo palipo na career, afu utaweza kuplay mchezo wako kiurahisi. Na pia usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu kuna game nyingi na mafunzo mengi ambayo yatatoka hapa, jinsi ya kuweza ku download pamoja na kucheza magemu mengi ya mpira.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, Ground. But gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.